Hapana, wacha niwaambie ile wimbo tunaweka hapa. Tokea huko mtetezi nikwambie. Na tunataka kusema Kathambi bye bye bye, Kathambi bye bye bye, Kathambi bye bye bye. Muonyeshe, muonyeshe kwa mkono. Kathambi bye bye bye, Kathambi bye bye bye, Kathambi bye bye bye, Kathambi bye bye bye. Harambee! Harambee! Mtetezi yako area.
Harambee! Hey! Watu wa Njoro tuko imara, tuko imara. Kathambi aende asiende? Wacha niambie Madam Charity Kathambi, kifo cha nyani kikifika miti yote huteleza.
Yes.
Hautatuintimidate kama vijana. Juzi uliletewa pesa yetu ya merry-go-round ukakula yote. Ukaletewa pesa ya kununua kiwanja ya kanisa ukakula yote.
Yes.
Wewe na mtu anaitwa Toa ambaye anagojwa na EACC mmeenda mmejikatia shamba ya kisima. Mimi nataka nikuambie, haututishi na haturudi nyuma.
Yes.
Usijaribu kutishia ndugu yetu Pambit juu ni threat kwako.
Yes.
Sisi hatujali mlengo. Kazi ile tumebaki naye ni kumake sure umeenda nyumbani asubuhi mapema.
Yes.
Na nakuhakikishia ya kwamba pesa za hawa vijana za CDF umekula, pesa za maendeleo hapa Njoro umekula. Siku yako imefika, you pack and go home. Mambo ya kututishiana CID, mambo ya kututishiana OCPD, hiyo imepitwa na wakati. We are all have like equals as Kenyan. We are all have democracy ya kusema ukweli, lakini hatutakupea nafasi ya kuintimidate ndugu yangu Pambit Kibet ambaye ni the next MP Njoro. Huyu ni kiongozi ambaye ameshikilia Njoro, na ile ukora yote umefanya ya CDF, kati ya hizo vitu tunazikujia, na tunaanza na Chemu. Chemu umemweka kwa orodha ya shamba ya kisima. Toa umemweka majina mbili. Watu wa Kangeta wote umeleta hawa. Tunataka kukuambia wakati wako imefika mwisho, na sisi hatutanunua uoga. Siku yako imefika and you pack and go. Ndugu yangu Kanganga Pambit, tuko pamoja na tutakushikilia. Asanteni.
Haya, bye Kathambi bye bye bye, Kathambi bye, Kathambi bye. Bye.
Njoro, halo. Wacha nione salamu ya watu wa Njoro. Fanya sema one time. We, na tafadhali hiyo one time ni kwa Kathambi, si kwa rais.
Tunasema Kathambi one time. Kathambi.
Tunasema Kathambi one time.
Si ndio?
Comrades power! Comrades power! Mimi nataka niwaambie kitu moja wa watu wa Njoro. Nataka kuambia kitu moja. Ile siku tulikuwa na wasanii pale chini, niliwaambia nitumie hii.
Iya red, iya red.
Tukiwa na wasanii pale chini niliwaambia ikifika kwa kupiga kura nyinyi ndo wadozi. Nyinyi ndo wadozi. Lakini sasa Njoro iko na shida moja. Sisi kama vijana nataka niwaambie, kuna mtu tulikuwa wadozi siku fulani kwake. Na wanasemanga huko kwetu, huko Nairobi kwetu wanasema ukipata mdozi mpya usisahau aliyekutoa kwenye bedsitter. Ni sisi tulitoa Kathambi kwenye bedsitter na akatusahau. Na sisi kama watu wa Njoro tunasema sema one time. Comrades power! Comrades power! Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Nataka niwaambie, shughuli tuko nayo inahitaji mbogi. Shughuli tuko nayo inahitaji kadi. Tutoke nje, tufike IC pale, tufike polling station, Tuchukue kura na tutume huyu mama nyumbani. Njoro ni nyumbani na lazima tuijenge. Kiongozi ni Mheshimiwa Kibet Kirui Pambit. Pa! Asanteni sana watu wa Njoro.
Mchambo. Lengo langu kwanza kusema asante kwa wale wameungana na Pambit ili mtolewe huko. Sisi kama wazee hatutaki watoto wetu wachokozwe. Sisi tunataka tuseme kama wazee, vijana waombe kura kwa amani. Sasa kama mwenzako Pambit ameamua kutafuta kura ya bunge, sio mtu mmoja atafute pesa ati aumisi. Sisi kama wazee wote kutoka Njoro, Mauche tumeshikana, tunasema hiyo hapana. Sisi tushikane, tumtoe kijana yetu pale tulitoa Kathambi ili awe mtu kama Kathambi. Mimi nilikuwa mmoja wao wa siku ile tulikampeni Kathambi akiwa chini. Sasa wakati tumemtoa yeye akamsarau watoto. Tukiambia ape basari watoto wa hapa, wanatoa watoto kutoka kwingine wanapewa basari. Sasa tukiambia toe watoto wa Njoro, wanapewa watoto kutoka kwingine. Sasa sisi wazee tumeshirika na tukasema wacha Kathambi apumzike, huyu kijana tumweke tuone vile atafanya. Kwa hayo machache nasema sisi Njoro tushikane, tuwe kitu kimoja. Wewe ukiwa Mkale, ukiwa Mjaluo, mkiwa Mkikuyu, tushikane kama timu moja, tufanye gurudumu iende mbele, tusukume Njoro. Amani, amani.
Honorable Pambit. Vijana we! Vijana we! Wazee we! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Robert Terere Lengoita. Mimi natoka kwa jamii ndogo sana katika Njoro hii ya jamii ya Ogiek. Na mimi nimefurahia watu ya Njoro, mumeshikana, mumekuwa kitu kimoja. Tumekuja kusikiliza na kusimama na ndugu yetu Pambit. Mheshimiwa Pambit, watu ya Njoro wote wako nyuma yako. Na sababu ile imefanya watu ya Njoro kusimama na wewe, sababu wewe sio mkabila, wewe utaunganisha jamii yote ya Njoro na kuwafanyia kazi kwa pamoja. Kule Naiswe hata sisi tunalia vile mnalia. Kule Naiswe mabarabara ni mbovu. Mtu akipanda viazi, ukipanda mahindi, unalipia tinga iendee hizo vyakula. Na iko pesa katika hiyo ofisi ya CDF ya kufanya maendeleo ya barabara. Maji kule ni maji chafu. Watu wameshikwa na ile ugonjwa ya maji chafu. Kwa hivyo sisi wote jameni, kwa hiyo kura inakuja 2027, tushikane kwa pamoja, tuambie Mama Chemu bae. Kama uko na nafasi moja ya kuongeza familia, enda ongeza kitinda mimba moja ile umetoka kiti naye. Kwa hivyo sisi tuko nyuma ya Pambit na haturudi nyuma. Kwa hayo machache na mengi, wana Njoro, asanteni sana.